Mkutano wa kwanza wa kikao cha tatu cha Bunge la 11 la Tanzania umemthibitisha Majaliwa Kassim Majaliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania. Katika zoezi la upigaji wa kura, waziri mkuu huyo mteule alithibitishwa kwa jumla ya kura 258 ambayo ni sawa na asilimia 73 kati ya kura 351 zilizopigwa, ambapo kura za hapana zilikuwa 91 na zilizoharibika zilikuwa ni 2. Jina la Majaliwa, mbunge wa kuchaguliwa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi, lilisomwa bungeni na spika wa bunge Job Ndugai, hivyo kutegua kitendawili kilichokuwepo kabla na hata baada ya kuanza kwa vikao vya mkutano wa kwanza wa bunge hilo la 11 cha nani atakuwa waziri mkuu wa serikali ya awamu ya tano.
Mheshimiwa Spika, baada ya pongezi hizo ya Mheshimiwa Rais, napenda niseme kwamba uteuzi wa leo uliofanywa ni uteuzi makini na uteuzi sahihi. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kama alivyosema mwanasheria mkuu, tunaomfahamu sisi tuliofanya nao kazi. Mimi nimefanya naye kazi nikiwa katika mwavuli wa ofisi ya waziri mkuu, lakini pia waheshimiwa wabunge wengi wa zamani tumefanya naye kazi, tunamjua. Hawezi kusema hata mmoja amegombana na Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Sisi wabunge tunawajibika katiba kumpatia ushirikiano stahili ipasavyo, huku tukizingatia kuwa kwa mujibu wa ibara ya 33 ya katiba, rais ndiye mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Kwa majukumu haya ya rais, sisi wabunge tunawajibika kikatiba kumpatia ushirikiano rais tunapokuwa tunatekeleza majukumu yetu kama wabunge.
Kufuatia kuthibitishwa na bunge, waziri mkuu huyo mteule kesho anatarajiwa kuapishwa kwa waziri mkuu wa 11 wa Tanzania na wa kwanza wa serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli. Na katika hatua nyingine, Tulia Ackson amethibitishwa kuwa naibu spika wa bunge hilo akipata kura 250 sawa na asilimia 71.2, na Margaret Sakaya akifuatia kwa kura 101 sawa na asilimia 28.8.